Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Itigi TV, karibu katika kipindi cha Mpambanaji. Kipindi hiki kinajihusisha na wapambanaji waliopambana kwa nafasi ya imani, nafasi ya kisiasa na nafasi ya kiuchumi. Kipindi hiki kitakujia moja kwa moja kupitia Cable TV ya Msomali. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatatu saa 10 kamili jioni na marudio siku ya Jumanne saa 6 kamili mchana na kila siku ya Jumatano saa 9 kamili jioni. Leo hii tunaangazia mpambanaji wa kiimani na tumetembelea kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Jericho Revival Temple. Kama unavyoona Jericho Revival Temple T.A.G PO Box 51 Itigi, ambapo tutakutana na mtumishi wa Mungu ambaye amepambana toka mwaka 1991 na leo hii bado anafanya kazi ya Mungu mahali hapa. Naitwa Naftali Samuel Ekiki, nite mtumishi. Karibu ufatane nami. Naam, mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Itigi TV, tupo hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Tambukareli, mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni, halmashauri yetu ya Itigi. Tuko na watumishi wa Mungu ambao tuko nao hapa siku ya leo. Mkono wangu wa kulia yupo mtumishi wa Mungu, ataenda kusema majina yake kwa ufupi. Karibu, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Sospeter Saidi Nimba, ni mzee wa kanisa.
Asante sana. Asante sana. Naam, mkono wangu wa kulia yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Clement Maumbuka, atajitambulisha kwa mapana ili tuweze kumfahamu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Naam, mtazamaji anayetusikiliza, anayetutazama kupitia kipindi chetu hiki cha Mpambanaji angependa kufahamu hasa Mchungaji Maumbuka ni nani? Hebu mwambie mtazamaji anayetuangalia sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji na mgeni wetu. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa mwema kutufikisha hata siku ya leo.
Amen.
Mimi ninaitwa Clement Maumbuka, ndiye mchungaji wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Jericho Revival Temple hapa Itigi Tambukareli. Ninamshukuru Mungu sababu nina historia ndefu hapa Itigi pia,
Amen.
kuanzia mwaka 1991 mwezi wa 12, mwaka 1991 mwezi wa 12 ndio nilifika hapa kwa mara ya kwanza tarehe 27 mwezi wa tarehe 17 mwezi wa 12.
Amen. Amen. Amen.
Nililetwa hapa kutokea Singida ambako nilikuwa huko nilikuwa nachunga, lakini ndio nilikuwa naanza kazi ya uchungaji, maana mimi sikuwa mchungaji hapo nyuma, hadi nilipomaliza masomo yangu ya Biblia pale chuo cha Bible College Dodoma, wakati huo inaitwa Assemblies of God Bible College Dodoma AGBC, na nilianza mwaka 98,
Amen. Amen. Mm. Amen.
amini 99, 90 na 91 mwezi wa 11 ndio nikamaliza masomo yangu nikahitimu katika stashahada ya awali ya Biblia na utumishi.
Amen.
Na kutokea hapo basi niliporudi nyumbani nikaambiwa nije niripoti hapa Itigi kwa ajili ya kufungua kazi rasmi ya kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Amen.
Na viongozi wangu, mwangalizi alikuwa anaitwa Alfred, mchungaji Alfred Mwakitalima aliyekuwa mwangalizi kwa wakati ule, ndio aliyenisindikiza akanileta hapa akanitambulisha katika mji huu wa Itigi kwa viongozi wa serikali ya kijiji na serikali ya wakati ule ilikuwa ni kata na tarafa.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kunitambulisha huko, basi akaniacha yeye akaondoka. Na nilikuja hapa, ilikuwa hapo hakuna washirika kasoro baba moja na mke wake, alikuwa anaitwa familia ya Mosi, Cornelius Mosi.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa hakimu wa mahakama ya mwanzo hapa Itigi, na mke wake alikuwa ni mama wa nyumbani, lakini Yule mama alikuwa ni mama mcha Mungu sana.
Amen.
Mume wake kwa sababu ya kazi ya hakimu kwa mahakama ya mwanzo,
Amen. Mm.
ni kweli alikuwa mshirika, maana mimi nafahamu kwa mbali sana tangu miaka ya 67 walikuwa Iringa wakitumika huko na mume wake mwaka 1967 alikuwa anatumika huko.
Amen. Amen. Asante sana.
Kwa hiyo nilipokuwa nakuja hapa nikawakuta wao wako hapa wakitokea Kinampanda huko Iramba, wameletwa hapa, wasi wakawa wanadai Mwakitalima waletee mchungaji, na mimi ndio kwanza namaliza masomo yangu ya chuo cha Biblia, basi nikaletwa hapa kuanza pamoja nao kazi ya Mungu.
Mm.
Ilikuwa ni familia moja tu hiyo, na kutokea hapo tukaanza kushuhudia, kuhubiri, kufanya mikutano ya Injili, kuhubiri wa nyumba kwa nyumba.
Amen. Amen. Mm.
Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tupo na kanisa limekuwa hapa tulipo.
Amen. Mm.
Nilianza kuabudia katika shule ya msingi kule Mloa darasani, nikiwa na hiyo familia ya watu watatu wanne, familia ya watu wachache, lakini baadaye wakaanza kuongezeka kuokoka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwaka wa 95, 96, 94, kuanzia 94 ndio tukaanza, nikapata kiwanja cha hiki ambacho tupo sasa hivi hapa na jengo letu, nikaomba serikalini wakanipa, na tukajenga jengo la kwanza kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni jengo dogo la tofali za kawaida, tofali za tope na juu
Watu wengine wanasema tofali za biskuti zikinyeshewa zinadondoka.
za biskuti. Sawa kabisa, sawa kabisa. Zikinyeshewa mvua ilikuwa balaa, na tuliezeka juu nyasi.
Asante sana, ndio.
Wakati nyasi zilikuwa nyingi tu, ndefu zile nyasi, tukaziezeka juu kama bati letu, ikatusaidia kutuokoa kwa kipindi kile.
Naam, naam. Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini ilipofika mwaka 96 ndipo tukawa tumeharibikiwa lile jengo maana mvua mchwa alikula sana nyasi zile.
Mm. Mm.
Hali ya jengo ikawa mbaya, mvua iliponyesha ikakaribia kuanguka, tukaamua kutoa kila kitu, tukawa tunaabudu kwenye gema tu hewani.
Naam. Naam.
Wakati wa asubuhi tunaabudia kwenye kisusi hiki ili baridi ya jua ya upande huu isitupige sana.
Mm.
Ikifika saa 5 saa 6 tunamaliza ibada yetu, tunarudi nyumbani.
Mm.
Jioni tukirudi saa 10 tunakaa kwenye kisusi kile cha magharibi kwa ajili ya jua, kivuli kile cha kutoka kule kinatusaidia ili kwamba tusipigwe na jua la jioni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuliendelea hivyo kwa muda, lakini mwaka 97 karibu ya 98 ndio tukafanikiwa kupata msaada wa bati chache kutoka Singida, na zingine tukachangia wenyewe, tukalijenga jengo ambalo nalo tuliongeza ile kidogo tu tukapanua, likaendelea kukua.
Naam, naam. Mm. Naam.
Tumelibomoa tu mwaka huu, mwaka 2023. Ilikuwa baada ya mambo kuendelea mbele, tulipojenga ile block hiyo tukaifanya nyumba ya mchungaji kwa muda.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Naam, umesema umeripoti hapa mwaka 1991, ni wakati mrefu sana umepita.
Ndio.
Hebu tuambie, wakati unakuja hapa, mazingira ya Itigi uliyakuta yapo katika hali gani? Unatofautisha vipi Itigi ya mwaka 1991 na Itigi ya mwaka 2023?
Asante sana ndugu yangu. Kusema ukweli, nilikuta hali ya mji wa Itigi hii ilikuwa ni duni sana.
Mm. Naam.
Ukisikia Itigi mjini ilikuwa ni ng'ambo ya reli kule, railway station kwa ng'ambo upande ule wa reli kwa upande wa chini ndio ilikuwa Itigi mjini. Na ndio ilikuwa mjini, mji mkongwe wa siku nyingi.
Naam, naam.
Huku ambao walikuwa wanaita Tambukareli kwa ujumla wake huku, na sehemu moja walikuwa wanaita Majengo.
Mm.
Ni kama walianza kuita Majengo, alafu ndio baadaye wakaanza kugawanya vitongoji wakati na Tambukareli.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni hakuna, ilikuwa nyumba chache chache sana. Sana sana kanisa la Anglikana ile ambayo ilikuwa la mwanzo nayo lipo licha ya sasa hivi mjengo kubwa, ilikuwa ni kanisa dogo sana.
Asante sana. Mm.
Ndio watu kidogo wamezingira pale mpaka kwenye kiwanda hiki kinaitwa cha Chake huku. Kule ilikuwa mashine za kusaga ya Mwarabu mmoja alikuwa na mashine ya kusaga hapo. Ilikuwa minyaa tu imezunguka zunguka kule, hakuna nyumba.
Mm.
Nilikuta kisima kimoja kinaitwa cha George, sio George, baba yake na George Msemo, alikuwa anaitwa Mzee Msemo, ndio alikuwa na kisima kimoja tu hapo.
Jaji Msemwa, sawa sawa, ndio.
Huko kote kulikuwa hakuna visima vya maji, na maji yalikuwa ya chumvi kuliko kawaida.
Asante sana.
Kwa hiyo tangu hapo Mungu alipotupa sisi pia nafasi hapa, manyumba yaliyokuwa ya watu wachache wenye ng'ombe, kina Mzee Gambima hapa, kuna kina mzee mwingine alikuwa anaitwa Mzee Kitiku jirani yangu hapa, alikuwa ndio ana ng'ombe na kulimalima tu mawele hapa.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Naam. Mm. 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 Mm.
Mwingine alikuwa anaitwa mzee nani hapa, alikuwa amejenga hapa shuleni hapa. Ni nyumba zilikuwa chache sana, zilikuwa sana sana watu Waliojenga nyumba za nyasi na za tope na miti, lakini ndio maisha yalikuwa yanaendelea, na ukulima mihogo mihogo hapa na matembe matembe, ilikuwa ni giza giza, yaani hakukuwepo na mji.
Mm. Naam. Naam, naam. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Mpambanaji, tunaendelea kusikia historia ndefu ya upambanaji ambao mtumishi wa Mungu amepambana katika halmashauri yetu ya wilaya hii ya Itigi. Tunaendelea na kipindi chetu cha Mpambanaji. Tuko na watumishi wa Mungu, tuko na mchungaji Clement Mwaumbuka, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Itigi, lakini pia tupo na mgeni wetu mwingine ambaye ni mzee wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Labda nije kwako pia mchungaji, hebu tuambie hivi ulianzaanzaje kuwa mchungaji? Mtu mwingine huenda anajiuliza hivi akitaka kuwa mchungaji ni nini ni hatua zipi ambazo anatakiwa kuzifuata? Hebu tuambie ulianzaanzaje, ulipatapataje hamu ya kuwa mchungaji? Kwa sababu wengine wanasema au uchungaji kazi, na wengine wanasema ukiwa mchungaji unategemea sadaka, na watu wengine hawataki kutoa sadaka. Na wewe ulifanyafanyaje? Mwaka 91 umekuja hapa umeanzisha kazi ya Mungu, tuambie. Na kuna historia nyingine hapo nyuma mchungaji, tunasikia kwamba ulikuwa mfanyakazi wa serikali. Hebu tuambie uliwezaje kuanza kazi ya serikali ukaamua kwenda kumtumikia Mungu? Uliwezaje kukidhi mahitaji ya familia na watoto huku umeacha mshahara? Tuambie, waambie watu wanaotusikiliza.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Sijui historia yangu inaanza mbali kidogo, lakini niseme kwamba kuwa mchungaji sio jambo la kujitakia, ni wito kutoka kwa Mungu.
Amen.
Kama Mungu hajakuita wewe, ukijiita au ukiitwa na mwanadamu utapata shida sana.
Mm.
Lakini kama Mungu amekuita wewe katika huduma hiyo uchungaji, maana ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ya 4 nafikiri mstari wa 11 na kuendelea, inasema Mungu akatoa wengine kuwa wachungaji, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine manabii na mitume.
Mm.
Utaona kumbe Mungu ameita, na anapokuita atakupa vitendea kazi na atakutuma na atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Mimi niliacha kazi ya serikali si kwa kupenda, isipokuwa ni kwa sababu Mungu alisema na mimi kupitia watumishi wake pia wakati mwingine.
Mm.
Na hata mimi baada ya kuokoka nikajazwa Roho Mtakatifu nikiwa Mbeya mwaka 71, nilikuwa nasukuma kama kijana wakati huo sijaoa, nilikuwa nasukuma kushuhudia watu wamjue Yesu kama nilivyomjua mimi na kama alivyoniokoa na watu waokoka.
Amen. Mm. Mm.
Nakumbuka tulikuwa na kipindi kizuri sana cha CAC, kipindi cha vijana hapo Mbeya Jerusalem Temple, ipo mpaka leo.
Mm. Mm.
Ndiko nilikokuta kanisa ile ya T.A.G mwaka 1971.
Mm.
Ndipo nikuta ile kanisa nikajiunga nao, nikafundishwa mambo mengi mazuri, nikayapenda, yakaingia moyoni mwangu.
Amen.
Sasa katika hali hiyo nilikuwa nasukumwa tu, hata nikiwa kwenye kazi ya serikali nilikuwa nashuhudia ndani ofisini.
Mm.
Nafanya kazi vizuri sana. Nimesoma chuo cha uhasibu Dar es Salaam, wala hamna shida, kile cha Kurasini wakati ule nikapata certificate yangu hapo ya uhasibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sina shida, nilikuwa nafanya kazi hizo na nikaendelea. Sasa katika wito huo, labda Mungu alikuwa amekusudia mambo ya mbele, Mungu huwa anayajua.
Mm.
Nilipoona msukumo huo, watu wananiambia bwana, acha kazi, uwe msukumo, uwe mhubiri injili, lakini sikupenda na sikuwa tayari kabisa kabisa.
Mm. Naam.
Yule mchungaji wa kwanza aliyeniambia, nakumbuka mwaka 72 mwezi wa pili, nilikuwa naomba likizo kutoka Mbeya nije nyumbani.
Mm. Mm.
Mtumishi wa Mungu katika chuo cha Biblia Mbeya akaniambia, bwana, usiende nyumbani kwenu Singida, hiyo hela itumie kulipa ada hapo, usome chuo cha Biblia kwa mwezi huo mmoja, utakuwa umesoma masomo ya kutosha, uwe mchungaji.
Naam.
Na mimi nilimshangaa, mimi nitawezaje kuwa mchungaji?
Mm.
Sina hata hamu wala nia wala sijui, sitaki.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo nilimwacha tu hapo hapo nikaendelea, lakini ile neno halikuondoka.
Asante sana.
Pamoja na neno kutokuondoka, nikaendelea kumtumikia Mungu huku nikishuhudia, huku nikiwaambia watu habari njema za Yesu.
Amen.
Nikahamishwa mwaka 73 mwishoni kwenda wilaya ya Chunya kama mfanyakazi wa serikali.
Mm. Mm.
Nikakuta kule hakuna kanisa na hakuna MTAG yeyote pale.
Mm.
Makanisa mengine yalikuwepo, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimesha shiba sana mafundisho ya T.A.G ni mazuri, nikaanza kushuhudia watu moja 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 huko kazini, mitaani, nikienda kupumzika, mimi maneno yangu ni kuongea na watu juu wamjue Yesu na nini.
Mm.
Baadaye nikaanzisha kanisa. Sio kuanzisha kanisa, nikaanza kusali nyumbani kwa mtu aliyekuwa amekubali.
Mm.
Inaonekana kwamba aliendaga muda mrefu pale akachoka, lakini nilipogusia habari ya wokovu na mimi nimeokoka, akasema karibuni nyumbani kwangu. Ndio tukaanza kusali sebuleni kwake, mimi nikiwa kama kiongozi, lakini sio mchungaji, mimi mfanyakazi wa serikali.
Naam. Asante sana. Naam.
Sasa kanisa kule likafumuka, Mwaka 1974 nikaoa mke wangu niliye naye mpaka leo.
Naam. Wakati huo, samahani mpendwa mchungaji.
Nilipooa
Na maana nataka kuniambia wakati huo wewe unafanya shughuli hizi za kushuhudia na kutangaza habari njema za upendo wa Yesu Kristo, ulikuwa bado hujaoa. Na vijana wengine wanasema bachelor.
bado bachelor kabisa, kijana. Nilikuwa bachelor kabisa, sijaoa kabisa.
Hebu hapo hapo unamwambiaje kijana ambaye hajaoa na anatamani kumtumikia Mungu? Vijana wengi sasa hivi wanasumbuliwa na mihemko, wanaogopa kumtumikia Mungu, wanafikiri labda kumtumikia Mungu mpaka kwanza ufike wakati uoe ndio umtumikie Mungu. Hebu tuambie wewe, tupe uzoefu, wewe ulifanya uliwezaje?
Asante sana mtangazaji. Ndio unasema wito wa Mungu katika utumishi haujali umeoa au hujaoa.
Naam. Naam.
Haijali wewe ni mkubwa sana au mdogo sana. Haijali wewe ni uko wapi. Mungu akikutaka atakutumia tu, upende usipende, wewe uwe tayari kumsikiliza Mungu.
Mm. Naam.
Ukijaa Roho Mtakatifu utamsikiliza Mungu, maana sauti ya Mungu itasikika tu kama umejaa Roho Mtakatifu. Usipojaa Roho Mtakatifu wewe una dini, Mungu ashughuliki na dini zozote. Sasa mimi kwa sababu nilijazwa Roho Mtakatifu nina uhakika.
Naam. Mm.
Na nilipokuwa nashuhudia kiwa kijana nilijiamini. Maandiko nilikuwa nayo. Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba sema hili, acha kusema hili.
Mm.
Acha kubishana huyu kwa maneno yasiyokuwa na maana, ila sema neno la Mungu. Nikaendelea katika hali hiyo, ndio maana sikuogopa kushuhudia hata kama nilikuwa sijaoa.
Mm. Mm.
Nishuhudia. Na watu wakaokoka, wakaniunga mkono, sio watu wasiooa tu. Mwenye nyumba alinikaribisha pale Chunya alikuwa ni mtu na mke wake na ana watoto wake.
Mm. Mm.
Tukaanza ibada sebuleni kwao, nikiwashauri kwamba tusali hapa, maana hakuna makanisa ya Kipentekoste hakuna, basi tusali hapa sebuleni kama wa Pentekoste.
Naam, asante sana, asante sana mchungaji wetu. Umezungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Huenda kuna mtu anatutazama hapa anajiuliza, hivi hii Roho Mtakatifu ni nini? Na Roho Mtakatifu, hebu mwambie mtazamaji anayetutazama hapa, hivi Roho Mtakatifu ni nini na anaweza akafanya vipi ili kuweza kupata?
Asante sana. Asante sana.
Huenda kuna mtu anatutazama anatamani na wewe na yeye awe kama wewe, aweze kufanya kazi ya Mungu. Hebu mwambie Roho Mtakatifu ni nani na anaweza akafanya nini ili kumpata Roho Mtakatifu?
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Somo la Roho Mtakatifu ni kubwa na refu na la muhimu.
Naam, kwa ufupi.
Asante sana. Yesu alipokuwa anapaa aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba mimi naondoka naenda kwa Baba kuandalia makao, nitakuja tena.
Naam. Mm.
Lakini kabla hamjatoka kwenda kuhubiri, mkae pale Yerusalemu. Soma katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8.
Mm.
Anasema msiondoke, mtavikwa uwezo utakao juu, ndipo mtakapotoka kwenda kushuhudia.
Mm.
Na tunaposema habari ya Roho Mtakatifu tunasema nafsi ya tatu ya Mungu. Maana tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu.
Naam.
Na kama Yesu alivyojidhihirisha katika mwili,
Mm.
na Roho Mtakatifu atajidhihirisha kama Roho ambayo akiingia ndani yako atabadilisha mfumo wa maisha yako vizuri sana kuelekea kwa Mungu na kuelewa mkubwa. Kwa hiyo jinsi ya kupata Roho Mtakatifu ni kutubu dhambi zako na kumwamini Yesu Kristo na kumwambia Yesu nipe, maana ni ahadi.
Naam, asante sana mtumishi wa Mungu.
Yeye ameahidi kwamba yeyote atakayemwamini atajazwa Roho.
Mpendwa, amina.
Kwa hiyo ukimwamini kuacha dhambi yako kumpa Yesu maisha yako atakujaza tu, maana ujazo hutoka kwake na wewe utatambua kwamba hapa ni Roho Mtakatifu wala sio Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Na mtazamaji wa Itigi TV, kipindi chetu cha Mpambanaji kinalenga kujua mtumishi wa Mungu Clement Mwaumbuka alivyopambana kutoka mwaka 1991 na kuendelea kufanya kazi yake mpaka hivi leo. Wako watumishi wa Mungu wengine huenda wamefanya kazi miaka miwili, miaka mitatu, minne, lakini wamekimbia mazingira. Lakini mtumishi wa Mungu amekuja hapa, ametusimulia, amekuja hapa mazingira ikiwa ni magumu, lakini yeye hakukimbia. Naam, tuko na Sospeter. Sospeter, hebu tuambie wewe umeokoka mwaka gani?
Mimi ndugu mtangazaji, ni kwamba mimi nimeokoka mwaka 1996.
Na umeokokea mikononi mwa mchungaji?
Nimeokokea mikononi mwa mchungaji Clement Mwaumbuka.
Naam, hebu kabla ya kuendelea kwanza, hebu mtazamaji anapenda kufahamu wewe ni Sospeter, hilo ni jina lako, ni jina la ubatizo au ni jina lako la kuzaliwa kabisa?
Ndio jina langu la kuzaliwa kabisa. Kikawaida katika kabila mbalimbali, kila kabila lina desturi, mila na desturi zake, huwa wanatoa majina yale ya kimila.
Naam. Mm. Mm.
Sasa mimi hili jina Sospeter ni jina ambalo Ni la ubatizo.
Naam. Kabla ya ubatizo ulikuwa unaitwa nani?
Na kabla sijabatizwa nilikuwa Muislamu. Nilikuwa naitwa Muhamedi.
Jina la kiasili kwanza.
Alikuwa jina lako hasa, sawa kabisa. Jina lako lilikuwa nani?
Nilikuwa naitwa Muhamedi. Baada ya hapo, baada ya kuja kubadilisha dini, kwanza nikaingia kanisa la RC Roman Catholic, ndiko nilikobatizwa kwa maji kidogo, nikaitiwa hili jina Sospeter.
Okoka. Naam. Naam. Sospeter, hebu hapo hapo, hebu ngoja.
Baada ya amina.
Hebu asante sana ndugu Sospeter. Hebu tuambie, umetoka, ulikuwa unaitwa Mohamedi, ukawa ukaitwa Sospeter. Hebu tuambie ni jambo gani lililokushawishi kutoka kwa mchungaji Clement Mwaumbuka mpaka ukaamua kuja ukawa mshirika wake?
Amina. Kwa jambo ambalo limenifanya kugeuka ni kwamba hili neno la wokovu ni kwamba si kwamba lilikuja kuanzia siku hiyo, lilianza muda mrefu.
Naam.
Kihistoria naweza nikasema kwamba lilianza tangu mwaka 1976.
Naam, 76.
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ameokoka tukiwa shuleni, ananishuhudia shuhudia. Sasa wakati huo sikuwa na upanuzi zaidi wa kuelewa maana ya wokovu, kwa hiyo nilipuuzia. Kwenye mwaka 82 akaja mtu mwingine tena alikuwa anashuhudia, akawa ananipa habari za namna Yesu anavyookoa na jinsi dhambi inavyoweza kumuingiza mtu kwenye moto. Sasa akawa anatoa mfano kwa wale wavuta sigara, akasema mvuta sigara anapokuwa anavuta sigara ni kwamba anaita moto njoo, moshi toka, moto njoo, moshi toka.
Moto njoo, moshi toka.
Sasa
Moto njoo, moshi toka. Ehe.
nikawa naendelea kulitafakari hilo neno, mara linapotea.
Na wewe samahani, wewe ulikuwa mvuta sigara kwani wakati huo?
Nilikuwa mvuta sigara, nilikuwa mnywaji wa pombe.
Hadi pombe hiyo nilikuwa napenda kunywa.
Sasa vitu vyote hivyo nilikuwa navitumikia kwa sababu nilikuwa kwenye uhuru wa namna hiyo, nilikuwa kwenye uhuru wa namna hiyo.
Pombe, sigara, eh.
Kwa hiyo vitu hivyo,
Samahani ndugu Sospeter, ulikuwa unakunywa pombe. Pombe gani? Kuna bia, kuna gongo.
kuna pombe zote za kienyeji, za kizungu au za kitaalamu, zote nilikuwa natumia.
Zote ulikuwa unakunywa. Na ikawaje? Tuendelee.
Sasa baada ya kupata shuhuda mbalimbali kama jinsi nilivyosema ya kwamba huyo mtu alikuja kunishuhudia mwaka 1982, tukawa tumepotezana. Basi hilo neno likawa linaendelea kuimba moyoni, kila ninapoona, ninapoingia kanisani, roho hiyo inanikumbusha au hali hiyo ninaikumbuka. Sasa ilipofikia mwaka 1900, kwanza wakati huo nilikuwa sio wa hapa Itigi, nilikuwa naishi katika wilaya ya Ikungi.
Ikungi, Singida huko.
Mwaka 88 ndio nikahama huko Ikungi, nikaja hapa Itigi nikiwa bachelor. 89 ndio nikawa nimeoa. Nikaendelea na maisha hayo na mke wangu tukiwa tunasali katika kanisa la Roman Catholic. Mwaka 1996 ukawepo mkutano wa Injili ulifanyikia mjini.
Mkutano ulifanyika wapi huo? Mjini
Alikuja
Ng'ambo ya reli.
ng'ambo ya reli.
mchungaji Yona, ng'ambo ya mchungaji Yona Suleiman.
Mchungaji Suleiman Yona. Naam.
Sasa huo mkutano kwa wakati huo walikuwa wanasema mkutano wa sehemu. Ina maana kwamba ilikuwa ni sehemu ya Manyoni.
Singida. Naam. Hebu tuendelee. Mkutano ukawaje?
Sasa huo mkutano kwa jinsi alivyohubiri huyo mhubiri,
Suleiman Yona.
ndio kitu ambacho mchungaji amekisema hapa, Roho Mtakatifu. Japo nilikuwa simjui Roho Mtakatifu wakati huo, nikawa nakereketwa na neno ambalo nilikuwa nalisikia kutoka kwa mhubiri.
Naam.
Sasa hilo neno nikaona kwamba mbona haya maneno ni kweli. Alipotoa nafasi ya kwamba wale wanaotaka kutubu waje mbele, kwa kweli ilibidi nitoke mbele kwenda kutubu na kuombewa. Kuanzia wakati huo nikaendelea na wokovu na kujifunza neno la Mungu mpaka na Neno la Roho Mtakatifu tukaendelea nalo mpaka sasa hivi.
Naam. Asante sana. Asante sana Bwana Sospeter.
Amina.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Mpambanaji, nikukumbushe kwamba tupo hapa kanisa la Tanzania Assemblies of God Jericho Revival Temple. Tupo na mtumishi wa Mungu Mchungaji Clement Mwaumbuka. Nafikiri kwa wakazi wa Itigi wengi mnamfahamu, na sio Itigi tu, ni mtumishi wa Mungu ambaye ametumika sehemu nyingi. Tumesikia historia yake kwa ufupi, amezunguka sehemu nyingi, Dar es Salaam, Mbeya na sehemu nyingi nyingi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tuko na mzee wake wa kanisa ambaye ni Sospeter Nyimba. Ametueleza jinsi ambavyo yeye alimpokea huyu Yesu Kristo. Amegusia kwa habari ya ushuhudiaji, lakini pia mtumishi wa Mungu naye pia amezungumza kwa habari ya ushuhudiaji, jinsi alivyokuwa ameshuhudia. Kwa hiyo tunapata picha ya nguvu ya ushuhudiaji. Nirudi kwako mchungaji.
Naam.
Hebu unamkumbuka mshirika wa kwanza, ukiacha yule uliyomkuta hapa, mshirika wako wa kwanza kuokoka hapa Itigi?
Namkumbuka vizuri.
Nani huyo?
Alikuwa askari mmoja alijulikana kwa jina wa Mataifa hapa hapa Itigi.
Wa mataifa eh?
Alijulikana kwa Mataifa kwa sababu alikuwa anakunywa pombe na Itigi wanamfahamu. Alikuwa anaitwa Simkwai.
Simkwai.
Stephen Simkwai.
Stephen Simkwai.
Stephen Simkwai.
Na mtazamaji utakuwa unamkumbuka, labda kama wewe ni mzee wa zamani utakuwa unamjua huyu mtu anaitwa Stephen Simkwai.
Alikuwa askari pale railway station pale.
Askari. Ndio wa kwanza huyo.
Ndio wa kwanza kabisa pamoja na mke wake na familia yake
Hebu tuambie muujiza upi uliotokea kwake? Maaskari wengine wanakuwa saa nyingine si wepesi kuokoka. Ilikuwaje yeye mpaka kaamua kuokoka?
kabisa. Ilianza hivi. Mimi katika ushuhudiaji, maana mtu anaitwa mshuhudiaji wa neno la Mungu huwa hakai mahali pamoja, anaenda kila mahali.
Naam.
Sasa nimekwenda railway station, maana yeye alikuwa ni askari kwa upande wa railway station hapo kwa ajili ya kusindikiza treni na nini. Kuna nyumba yao ipo kituo cha railway station hapo, kuna nyumba yao iko hapo.
Naam.
Sasa kulikuwa wakati huo kuna kile kijisanduku cha kupigia simu zile zamani za kukoroga koroga koroga hapo, na sasa nilikuwa naongojea nipige simu hapo kwa vyombo vyangu
Mtumishi wa Mungu, nataka tuambie kwamba hata zile simu umetumia.
Ndio unabonyeza hela hapo, unatumbukiza hela hapo, ndipo unapiga zile namba zinazotakiwa hapo, unakoroga, ndipo
Naam, angalia sisi sasa hivi, hebu hapo hapo unatofautisha vipi zile simu za kukoroga na hizi sasa? Sasa hivi vijana tunatumia simu janja hizi.
hata mimi naye
Hata wewe unayo. Asante sana.
sasa
Vipi kwa hizi simu na hii zile za kipindi za kukoroga? Sisi vijana tuloza.
unakoroga, yani huna namna, bora ujue namba ya kule unayompigia.
Naam.
Kwa hiyo tunakwenda kutumbukiza shilingi moja wakati ule. Ukitumbukiza shilingi moja ndipo unabonyeza 1 2 3 zile ambazo unataka kumpigia yule jamaa. Basi alafu unakoroga unakoroga, yule specialist sio anaitwa mpokeaji ndio anakuunganisha na yule.
Tuishie hapo. Hebu tuendelee. Huyo Steven Simkwai akaokoka.
Stephen Simkwai akanisikiliza. Nilikuwa naongea na mtu wakati nangojea simu yangu ije, naongea na kijana mmoja alikuwa anafanya kazi, yule simkumbuki jina, alikuwa mkorofi sana na maswali magumu machafu ya kutukana, hata mambo ya wokovu na nini nini, lakini nikajaribu kumvumilia, nikamsikiliza, nikamweleza habari za Yesu jinsi anavyompenda wanadamu kwa Yohana sura 3 mstari 16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Nikaonyesha jinsi ulimwengu ulivyo mbaya na jinsi Mungu bado anazidisha upendo mpaka akamtoa Yesu Kristo ili kwamba kila mtu atakayemwamini Yesu Kristo aokoke. Sasa wakati naendelea kumueleza huyu anabisha nini, Steve alikuwa amekaa kwenye kama kwenye wamejenga kwa ukuta fulani, mtu ameegemea mikono tu hapo juu anasikiliza na kuona treni mambo yanavyoendelea, na mimi nimekaa pembeni hapo namjaribu kumueleza huyo kijana. Analopoka maneno mara atukane ili nikasirike, lakini mimi sikukasirika. Nilijua kwamba bado hajaokoka na hajui anachokisema, nikaomba Mungu amsaidie yule kijana. Sasa kumbe ile maneno nilikuwa namjibu yule kijana yaliendelea kumshughulikia huyu jamaa, maana ni mlevi, ni mtu wa dunia. Alipoondoka yule kijana kwa kukasirika na kuniacha mimi pale, mimi nikakaa kidogo, nikasema nangojea simu yangu, lakini hata simu ilipokuja nikaipokea, nikamaliza, nikaendelea kuwepo, akaniambia bwana njoo hapo. Nikasema askari ananiita kuna nini?
Ulifikiria nini?
Nilishtuka tu kama kawaida, mtu ukiitwa na askari lazima ushtuke. Mimi sikuwa na kosa lolote wala sina tatizo lolote.
Hukuwaza kwamba huenda yale maneno uliyokuwa unamshuhudia yule mtu pale yamemuudhi, kwamba labda angeweza kukuweka ndani na kukufungulia mashtaka?
Yote haya yaliweza kuja kwangu, lakini nikasema aisee, kina Paulo walitiwa gerezani, kina Petro walitiwa gerezani kwa neno hili. Kwa hiyo hata mimi kama nimesema baya, ndio nitasema mabaya zaidi, kwa sababu lazima nikemee dhambi na lazima niwaonye wenye dhambi watubu, wampe Yesu maisha yao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo aliponiita nikaenda nikamwambia afande, unasemaje bwana? Akasema bwana aisee, Huyu kijana umemwambia huna kweli, lakini hana akili, maana ameondoka kwa hasira, sijui Mungu tu amsaidie.
Mm.
Akaanza kuniambia hivyo.
Mm.
Nikajua labda amemgusa ni sasa katika eneo lipi ndio hapo.
Mhm.
Sasa baadaye nikamwambia sasa wewe unasemaje afande, una wewe basi mpe Yesu maisha.
Mm.
Akasema kwa kweli ningepata muda ningefurahi sana. Sasa leo
Hapo hapo mchungaji, hebu tuambie, ulipataje ujasiri wa kumwambia afande ampe Yesu maisha yake?
Asante sana.
Mm.
Ujasiri huo unatoka kwa Roho Mtakatifu.
Naam.
Maana Roho Mtakatifu alisema usiulize ulize wala usihangaike utakwenda kujibu nini, utapewa saa ile ile ila kujibu utapewa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukimpata ni mwalimu mkubwa sana.
Asante. Tuendelee, ikawaje sasa hapo?
Kwa hiyo yule askari aliponiuliza nini na nini, nikamwambia bwana, hata wewe unahitaji kuokoka, mpe Yesu maisha yako afande, najua ni vizuri kumpa Yesu maisha yako.
Mhm.
Akasema sasa hivi hapo sina nafasi ya kuongea, tutakutana siku nyingine. Tukapanga na siku, ilikuwa siku ya Jumanne nakumbuka.
Mm.
Nikamwambia siku ya Jumanne nina nafasi, sipo kazini, sasa hivi niko kazini.
Mm.
Kwa hiyo uje nyumbani kwangu, tuje tuongee vizuri nikuelewe.
Mm. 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 Mm.
Mimi nikajipanga, ambia sawa, siku ya Jumanne nitakuja.
Mm.
Basi nikaendelea na shughuli. Siku ya Jumanne nikamwambia nyumba yako sifahamu, na kwa sababu sifahamu tunakuja hapa hapa ili tuje tuondoke hapa twende nyumbani kwako tukaongeze vizuri, tukaongelee vizuri habari ya wokovu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nilifurahi sana.
Naam.
Kwa hiyo nikarudi nyumbani, mimi nikaendelea kumwomba Mungu. Siku ya Jumanne nilipofika kwenda hapo nyumbani kwake, kazini kwake sikumuona.
Mm. Mm.
Tulipatana saa 4.
Mm.
Nilikaa hapo mpaka saa 6. Haonekani, na mimi nilikuwa na ratiba yangu nyingine.
Mm.
Nikasema basi kwa sababu haonekani siwezi kuendelea kukaa hapa, ninapoteza kushuhudia watu wengine ambao wanataka Yesu. Sasa yeye kama amenidanganya shauri lake.
Mm.
Nikaondoka. Wakati narudi nimefika pale ambapo leo kuna guest moja inaitwa Hassan.
Mm.
Sio Asante, ipo juu pale kwa Sospeter Mashariki kuna guest gani ile? Kuna guest fulani hapo.
Puma Guest?
Hapana, Puma iko yani kule tu umetoka ile station, umetoka unaondoka pale kwenye Machame, achana nayo Machame, nakuja kabisa huku karibu na mafundi pikipiki pale
Machame.
Imani.
Imani. Nafikiri kuna guest inaitwa Imani hapo, natazama barabara mashariki iko magharibi.
Mm.
Sasa nimefika tu pale nikakutana huyu Simkwai ametoka na baiskeli upande huu, maana huku ulikuwa bado manyumba sio mengi.
Naam. Mm. Holi Chaka.
Chaka chaka na nyumba moja moja, lakini alikuwa ametokea shamba, nafikiri ilikuwa ni maeneo haya ya Mlandizi siku hizi wanaita kama sio Mlandizi ni huko nani Mirigiri, kutokea kwenye mbuga za Mirigiri kwenye shamba.
Mm. Ni ligi. Mm. Naam. Naam.
Sasa alipoingia barabarani nilipokutana naye hapo sasa, nimetoka railway station nimekata tamaa, na yeye ndio anarudi kutoka huko, akasimama akafunga breki pale, anatetemeka, anaogopa sana, akasema afadhali mchungaji, sijui nyumba yako nilikuwa natamani nije nyumbani, sasa sijui, naona mtu anatetemeka na hamaki, sijui kuna nini kilichotokea.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Akasema nilikuwa nimekufa, nimekutana na nyoka njiani.
Mm.
Nyoka koboko amesimama, kwa tunataka kuingia barabarani kwenye kichuguu kimoja, nikakuta koboko amesimama mbele yangu, nikaanguka na baiskeli hapo hapo. Sasa sijui kama aliniuma au hajaniuma na sijui alienda wapi.
Mm.
Nilipoinuka hapo nikamwona hayupo na sikuweza kumuona tena.
Mm.
Nikakukumbuka mchungaji, nimekudanganya.
Se?
Nikakumbuka nimekudanganya mchungaji, na afadhali kwamba nimekuona, naomba kwanza unisamehe kwa kudanganya.
Mm. Mm.
Ulinikosea nini? Tulipanga hukuja na mimi sasa nirudi kwenye shughuli. Akasema sasa usiende kwenye shughuli zako, naomba panda baiskeli hii twende nyumbani kwangu, hata kama usipoongea ufahamu nyumbani kwangu, ili tuje tupange siku nyingine tena, na nitakurudisha hapa hapa ili uende nyumbani kwangu.
Mm. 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 Naam. Kwa hiyo mkafika mpaka nyumbani.
Nikasukuma Roho Mtakatifu kwamba nimkubalie mtu tuende mpaka nyumbani kwake, maana vinginevyo ningekuwa natumia akili yangu nilimwambia mimi sina habari, lakini Roho Mtakatifu ananiambia kubali, nenda.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo nikaenda mpaka nyumbani kwake.
Mm.
Ni kwenye kituo cha polisi ambacho kiko sasa hivi.
Mm.
Nyumba ya kwanza tu, ya pili ndio alikuwa anaishi hapo. Ya kwanza ilikuwa afande mwingine, lakini ya pili nafikiri ilikuwa ndio nyumba yake.
Mm. Mm.
Kaingia pale nikakuta familia yake pale uani kuna mapipa ya kutosha ya pombe, wanapikaga pombe na mke wake anampishi wa pombe.
Mm.
Nilipoingia ndani mke wake akamuita mke wake, mke wangu njoo. Maana najua askari akiamurisha hakuna kubishi, mke wake akaja.
Mm. Mm.
Yule mama nakumbuka sana sana hapo uso wake nauona mpaka leo, alionitazama kuanzia kiatu mpaka juu huku, akachoka
Eh. Ehe. Kwa hiyo ukimwona mchungaji unaweza ukamjua mpaka sasa hivi yule mwanamke. Na hata huyo Steven unaweza ukamjua.
sana tu. Nisimjue kwa nini? Sasa ndio akaniambia bwana, hapa ndio nyumbani kwangu, kwa kuwa unaifahamu leo.
Naam. Mhm. Mhm.
Mama nikamsalimia, ikaonekana kanisa au kama akapinda na mdomo kwamba mchungaji gani huyu.
Yuko hoi tu mchungaji.
Wakati huo mchungaji, hebu tuambie ulikuwa katika hali gani mpaka mtu anakudharau?
Kwa kweli nilikuwa sio hivi nilivyo leo.
Naam.
Watu wanaweza kuvaa na koti na tai, wakati ule ilikuwa hamna.
Hebu hapo hapo mchungaji, unaambiaje watu ambao wanapenda kuwadharau watumishi wa Mungu?
Ninataka kuambia tu hawajui wanachokifanya, na Mungu awasamehe tu kwa sababu hawajui.
Naam.
Utumishi wa kazi ya Mungu sio nguo wala sio umbile la mwili, lakini roho inayotoa maneno ya Mungu ndani, huyo ndio mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Roho inayotoa maneno ya Mungu ya kweli ndani ya huyo mtu, huyo ndio mchungaji.
Naam.
Sio mavazi, sio makanzu wala makofia wala masuti kama hayo tunayovaa.
Lakini naam.
Hii nayo sio mbaya, lakini je, katika hali ya mvao na muonekano wako nje kwamba unapendeza watu, unalo neno la Mungu ndani yako?
Mm.
Na neno la Mungu ndivyo Mungu anavyosema ndio, ama unajitungia tu maneno yako ya jinsi ambavyo unapenda mwenyewe? Lakini neno la Mungu limesimama, maana neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni mkate, lina sifa nyingi.
Mm.
Neno la Mungu ni moto, lina sifa nyingi tu.
Naam. Asante mchungaji, hapo hapo hebu tuambie, kuna wengine wanasema sasa mchungaji nitamjuaje?
Kama utalitoa katika kweli litaokoa watu.
Maana sasa hivi wameibuka manabii wa uongo, wanadanganya wengine, wanakwambia toa toa, leta fedha nikufanyie, nikuombee
Ndio. Mpaka wanauza na simu na mchanga nini na mambo mengine.
na mchanga. Huenda jamii inayotufuatilia sasa ina wasiwasi kwamba sasa huenda tunazungumza na mtu anayetutazama hapa hajaokoka na huenda natamani kuokoka, ameshasikia maneno huko, akienda naambiwa ukija hapa kwangu utaponywa na njoo nikuuzie maji, tuseme labda kwa mfano.
Kweli.
Mwingine anasema njoo kuna chumvi nitakupa utapona. Mwingine yani lugha zimekuwa nyingi. Hebu tuambie mtumishi, wewe umekuwepo, pambanaji wetu wa leo, umepambana toka mwaka 1991.
Ndio.
Una mengi unayoyajua na kuna watu natamani kusikia sauti yako.
Asante sana.
Mchungaji, mtumishi wa kweli hasa ni yupi ambaye mtu yeyote anayetutazama akimsikia atajua kwamba hakika huyu ni mtumishi wa Mungu?
Asante sana mtangazaji, maneno yako mengi sana.
Naam.
Yesu alisema mtawatambua kwa matendo yao. Kitabu cha Luka.
Naam. Mm.
Mtawatambua kwa matendo yao. Maana si kila mtu asemaye Bwana Bwana
Bwana.
asemaye Bwana, anayemwita Yesu Bwana Bwana, lakini sio wote wa namna hiyo.
Bwana. Mm. Mm.
Lakini la msingi sana ni kwamba matendo yanadhihirisha kwamba huyu mtu wa Mungu na huyu sio wa Mungu. Pia ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa kwanza anasema msiziamini wapenzi, msiziamini kila roho, maana shetani naye na roho naweza kudanganya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba Roho Mtakatifu atatusaidia kupambanua na kuwajua watu wa uongo na watu wa kweli.
Mm. Naam.
Tutawajua kulingana na matendo na maneno na maisha.
Asante mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Mpambanaji. Kipindi chetu kinaruka kupitia televisheni yetu ya Itigi TV na tuko hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tuko na mchungaji kiongozi. Mchungaji, kwa yule mama akakudharau baada ya kufika pale nyumbani. Hebu kwa ufupi tuambie nini kikatokea pale?
Asante sana. Nakumbuka kwamba baada ya udharau huo mimi nilifanya maombi tu kwenye nyumba yao hapo, nikawaacha na mume wake, nikawaambia tukapanga siku nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Siku ile niliporudi, nilikaa na yule baba, yule askari afande Stephen Simukwai.
Naam. Naam.
Mke wake kama kawaida yake alipokuja kuona anaendelea na mapombe yake kule, lakini siku ile kidogo aliambiwa na mume wake nafikiri akae, akakaa akatulia kidogo, lakini hata hivyo niliona mawazo yake hayapo.
Mm.
Mimi naendelea kufungua maandiko na kumshuhudia yule mzee hadi kwamba mzee yule akakubali kuokoka, akampa Yesu maisha yake.
Naam.
Siku iliyofuata Jumapili alikuja kanisani wakati nasali shule ya msingi kule Mloa.
Naam. Naam.
Akaja na mke wake na watoto wake wote, na Mungu alipo jumbe, nikahubiri habari ya upendo wa Mungu, habari ya wokovu.
Naam.
Aliamua yeye na watoto wake wote kutubu, na nikaombea sala ya toba pale darasani shule ya msingi Mloa.
Amen, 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 amen.
Na kutokea hapo wako Wakristo wazuri kabisa.
Mm. Naam, mshirika.
Hali yake ikabadilika.
Mm.
Akaniuliza swali moja ambayo sitakaa nisahau.
Mm.
Nifanyeje? Watu wameacha kuniita jina langu, wananiita mimi wa mataifa. Kila nikipita naitwa wa mataifa.
Naam.
Sasa hiyo mataifa ni kwa sababu nilikuwa nanunulia pombe, naishi nao katika hali ya ulevi na nini.
Mm. Mm.
Sasa nitalifutaje jina hilo? Nitafanyaje? Wakiniita nitafanyaje? Nikamwambia jina lako ni nani? Akaniambia naitwa Steven Simko. Nikamwambia sasa kuanzia leo wakikuita wa mataifa, wewe usigeuke wala usiwasikilize.
Naam.
Na mtu anayetaka kuja Mwambie mimi naitwa Stephen. Kwa hiyo ukiniita jina lile nisilijui, lile lilikuwa nimebadilishwa na shetani.
Naam.
Sasa jina langu hasa hasa naitwa Stephen Simkwai.
Asante sana mchungaji.
Kwa hiyo yeyote anayekuita ulikatae.
Naam.
Na kwenye kilabu aliniambia nitafanyaje? Vilabu vyote nilikuwa nakunywa na nina wateja.
Vilabu vyote vya Itigi, naam.
Nifanyeje? Nikamwambia nitapitaje? Nikamwambia pita kama vile hakuna kilabu, wewe peana shughuli zako na Mungu atakusaidia. Kwa kuwa umemwamini Yesu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Usiingie kilabuni kunywa pombe tena, wala usinunulie pombe tena, wala ukikuita wa mataifa usiitike, mpaka atakaye kuita Stephen hata uitike. Na mke wake akabadilika kuanzia hapo. Mungu akawanawilisha, wakawa na afya njema, na Mungu akawajalia wakazaa watoto wawili mapacha baada ya kuendelea na wokovu hapo hapo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unajua ya kwamba mtu yeyote akiamua kuokoka, Mungu anambadilisha maisha yake kabisa, na akatoka hapa sio mlevi tena, afya yake ikaja nzuri.
Naam. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Naam, tunaendelea. Mzee Sospeter, nirudi kwako kwa dakika chache. Wewe hapa kanisani unauonaje wokovu mpaka sasa?
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba wokovu mpaka sasa hivi kwa kweli sioni hasara yeyote.
Amen.
Je, unaweza ukatoka labda ukasema kuna watu wengine wapo wanaokoka lakini kesho wanarudi tena. Mfano wewe umesema ulikuwa mlevi, mvuta sigara, mnywa pombe. Kuna wengine wanakuja kanisani alafu baada ya muda wanarudi tena kule walikotoka. Ni nini kinachosababisha?
Amina. Napenda kuwatia moyo kwamba mtu akishaamua kumpa Yesu maisha yake ni kwamba akubali na kutii yale anayoyaagizwa na Bwana Yesu kufuatia maandiko matakatifu, kwamba asitende dhambi tena.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa. Naam, nirudi kwako mchungaji. Hapa kanisani kuna kwaya nzuri inaitwa Mhubiri Kwaya.
Sawa.
Naam, hii kwaya ina nyimbo nyingi nzuri. Hebu tuambie wimbo mmoja ambao unaupenda ukiusikiliza mpaka leo.
Oh, asante sana, asante sana mtangazaji.
Naam. Naam.
Ukweli ni kwamba hakuna wimbo unaopenda.
Naam.
Ni nyingi nazipenda, lakini kwa kwanza unafurahia sana.
Naam. Upi huo?
Uko kwenye Nyakati sura ya Nyakati ya pili sura ya Nyakati ya pili sura ya ngapi? Sura ya 7, sura ya 14, sura ya 7 mstari wa 14.
Sura 7 mstari wa 21. Naam.
Inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kuacha njia zao mbaya, Mungu amesema atawasamehe, na Mungu amesema atawabariki, na Mungu atakuwa pamoja.
Naam. Naam.
Yaani wimbo unaopenda sana wakati wote wakiimba, mimi huwa nakaa attention sana, usikilize kwa makini, kwa sababu una ahadi kubwa sana ya Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataacha njia zao mbaya na kuacha na kutubu dhambi zao yani anasema mtu akinisikiliza mimi Mungu, kwa lugha nyingine, na kuacha matendo yake mbaya, anisikilize, Mungu atambariki, Mungu ataponya, na Mungu ataponya hata nchi yake.
Naam.
Ndio maana hata sasa Itigi imeponya kwa sababu tulimwamini Mungu kwamba atafanya.
Naam.
Kwa hiyo naupenda sana huo wimbo kabisa.
Amen. Naam. Mpendwa mtazamaji, tukipata nafasi tutakupa kutazama huo wimbo ambao mtumishi wa Mungu ambao anasema ukiimba hakika yeye anajisikia vizuri sana.
Amen.
Na mchungaji, tunapohitimisha kipindi chetu hiki cha Mpambanaji, wewe ni mpambanaji wetu wa leo. Hebu tuambie watu wa Itigi na huenda na mkoa, kwa sababu matangazo yetu yanaruka hata kwa njia ya YouTube, nchi watu wanakutazama.
Ndio.
Unapenda kumwambia nini mtu ambaye anatamani kuokoka? Hebu tuanzie hapo kwanza, hebu mwambie kwa ufupi kuokoka ni nini, alafu napenda kumwambia nini mtazamaji anayetutazama sasa?
Asante sana mtangazaji, sina maneno mengi sana, ninayo mengi ya kusema, lakini kwa ajili ya muda niseme tu kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14 ukianzia na mstari wa kwanza na kuendelea.
Naam. Naam.
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Anasema niamini na mimi. Mstari wa 6 anasema kwa sababu mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia. Yeyote yule atakayeacha njia zake mbaya na kumwamini Yesu Kristo na kumpokea moyoni, mbona Yesu ni njia kwenda mbinguni?
Naam.
Na aache dhambi zake, amsikilize Yesu na mafundisho yake, mbona ataingia mbinguni kabisa kabisa, na atapokea na Roho Mtakatifu juu yake. Na Roho Mtakatifu ndio kiongozi, atatuingiza mbinguni.
Naam.
Mambo ni mengi sana ya kusema, lakini mtu na asifadhaike.
Naam.
Dunia ina mambo mengi, lakini asifadhaishwe na vitu vya dunia na wala mambo ya kidini hayatamsaidia mtu yeyote.
Naam.
Lakini ukija kwa Yesu Kristo unakuwa umeokoka moja kwa moja.
Na mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Mpambanaji kinachoruka moja kwa moja kutoka kwenye televisheni yetu ya Itigi Itigi TV. Hapa tunakaribia ukingoni mwa kipindi chetu. Labda kwa sekunde chache, yuko hapa Sospeter S. Ngimba, mshirika na mzee wa kanisa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Unangependa kuambia nini washirika wale wanaookoka alafu baada ya muda wanarudi tena kuliko walikotoka? Na maana anapokea wokovu alafu baada ya siku chache anaona kule aliko kuwa ndiko kunakofaa zaidi.
Amina. Asante ndugu mtangazaji. Ni kwamba mtu huyu ambaye alikuwa amekubali kutubu na kuacha dhambi zake, mimi napenda kumtia moyo na kumshauri kwamba asirudi tena, maana akirudi tena kwenye dhambi ni sawa na alikuwa ametolewa kwenye tope, ameokolewa kwenye tope, alafu akaamua kujirudishia tena ndani ya tope.
Naam, hao ndo naam.
Sasa ajisikie kwamba anapokuwa anarudi ndani ya hilo tope, je, kutakuwaje? Dhoruba zake alizokuwa anazipata pale mwanzo zilikuwaje? Kwa hiyo ninapenda kumshauri kwamba asirudie tena. Ni sawa na kusema kwamba ukitapika matapishi, hapana kuyarudia, usirudie matapishi.
Asante. Asante sana.
Kwa hiyo asimame na imani na Mungu au Yesu ambaye amempokea ataendelea kumbadilisha siku hadi siku, kama jinsi mimi alivyoweza kunibadilisha.
Naam.
Nimesema tangu mwanzo pale kwamba nilikuwa mlevi, mvuta sigara, mtukanaji na nini na dhambi zingine nyingi, lakini baada ya kumpokea Yesu aliendelea kunibadilisha taratibu taratibu mpaka nikawa hayo yote nimefutika. Na kwa ujumla ni kwamba ukishampokea Yesu ni kwamba hata ile sura ya kuonekana kwamba wewe ulikuwa mnywaji, ulikuwa mlevi, ulikuwa mtukanaji inafutika.
Naam. Unaonekana kabisa umenawiri. Ni siri ya kuwa ndani ya Yesu.
Unaonekana kama vile hujajaribu kabisa kunywa pombe au hujajaribu kabisa kuvuta sigara au hujajaribu kabisa hata kutukana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo Yesu anasafisha, anaosha, anabadilisha mtu, anakuwa mtu
Naam. Asante sana, asante sana Bwana Sospeter. Nirudi kwa mchungaji tunapomalizia kipindi chetu cha Mpambanaji.
mpya.
Naam.
Neno moja kwa wachungaji wenzako.
Ndiyo.
Neno moja, maneno machache kwa wachungaji. Unawashauri vipi watumishi wenzako?
Na washauri tu wamtii yule aliyewaita, maana wameitwa na Bwana Yesu, wamtii, wamsikilize Roho Mtakatifu, wasitazame vitu hivyo vya nje, wasitazame sana habari ya pesa.
Naam. Naam.
Pesa ni nzuri, lakini ukitazama pesa itakuharibu bure. Yesu mwenyewe anasema atakupa uzima milele, na haya yote hata kupungukia, hata kupungukia, atakupa afya, atakupa chakula na nyumba nzuri, lakini si hayo ya kuangalia sana.
Naam.
Mwangalie Yesu ambaye ndio kiongozi mkuu na ni Bwana wa mambo yote.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Huenda mtazamaji anayetutazama hapa anapenda kujua unapatikana vipi. Huenda kuna mtu anaumwa anapenda kukuona, lakini pia anatamani kujua hata ratiba za ibada katika kanisa lako la Tanzania Assemblies of God.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Anapenda kujua unapatikana vipi, ratiba zako hasa za kuwepo. Kuna anakutazama huenda na shida maombezi, ana shida mbalimbali.
Yaani kabisa.
Hebu mwambie mtazamaji anayetutazama.
Ni namwambia mtazamaji anayenitazama sasa hivi kwamba Yesu anakupenda, hilo namba moja.
Naam. Naam.
Lakini la pili, sinapatikana hapa Tambukareli, karibu na shule ya Pentagon, shule ya msingi Pentagon, magharibi yake tu kuna jengo kubwa tu zuri la block. Tuna mbele yake tumeandika kwa mduara Jericho Revival Temple.
Naam.
Ndani yake kuna T.A.G hapa Itigi.
Naam. Naam.
Na pia kwa simu namba 0754 36 19 31, na simu nyingine ni 0783 123 631.
Naam.
Napatikana masaa yote 24.
Naam, labda mkumbushe ratiba za ibada.
Na simu zingine pia.
Yeah.
Ratiba, asante sana. Ratiba ibada, sisi tuna ibada kila siku.
Naam.
Jumapili kama hivi leo tulikuwa na ibada kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4:30 huwa tuna somo la shule ya wanafunzi, na kuanzia saa 4:30 hiyo ni ibada ya kusifu na kuabudu na kwaya na kila kitu. Kufika saa 4:30 tunaanza, saa 5 ndipo tunaanza mahubiri na kuendelea mpaka saa 6:30. Na siku zingine huwa saa 10:30 tunarudi tena kwenye kusifu na kuabudu na neno la jioni.
Ni ibada nzuri sana. Jumatatu saa 10:30 ni ibada ya vijana, tunaita ibada ya CS, Christ Ambassadors.
Mm. Naam. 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 Naam.
Kila kijana mwenye umri wa miaka kuanzia 14 na kwenda mbele mpaka miaka karibu 40 anaruhusiwa kuja, na kuna uongozi mzuri.
Naam. Naam.
Na siku ya Jumanne ni chama cha kina mama, tunaita WWK, wanawake watumishi wa Kristo.
Naam.
Wanakutana kila Jumanne saa 10:30 hapo kujifunza mambo mengi ya kina mama, hata mapishi, ujasiriamali na vitu vingine, kupendana na kulea watoto, masomo wanao mengi sana, kuomba na kufunga na mambo mengi, kuhudumia wagonjwa na watu mbalimbali.
Mm. Naam. Naam.
Siku ya Alhamisi tuna chama cha siku ya Jumatano saa 10:30 ni kipindi kizuri sana kujifunza Biblia kwa undani, na nashukuru Mungu mimi ni mwalimu pia.
Naam, Jumatano, naam. Naam. Mm.
Wanafundisha masomo mbalimbali yenye topic mbalimbali.
Mm.
Ni masomo mazuri sana, mtu akijifunza hata kaa sahau na hata kaa adanganywe tena na shetani.
Mm. Naam.
Siku ya Jumatano saa 10:30 mpaka saa 12 jioni.
Naam.
Siku ya Alhamisi ni kwaya ya mahubiri, huwa inakutana kwa ajili ya kujifunza nyimbo na mazoezi ya nyimbo mpya saa 10:30 pia. Na pia kuna chama cha wanaume inaitwa Christ Ambassador, Christian Men's Fellowship, kwa kifupi CMF, kinakutana hapa saa 10.
Mm. Sawa. Mm.
Kuna madarasa, darasa lipo hapo nyuma, wanakutana wanaume, basi wanajifunza mambo yao.
Mm. Mm.
Siku ya Ijumaa huwa tuna maombi ya kila wiki ya kufunga na kuomba na kuombea nchi hii pamoja na neno la Mungu saa 10:30.
Naam. Naam.
Jumamosi ni ratiba ya chama cha waimbaji, yani kwaya inaitwa Praise Team, na pamoja na kuna MSD Music and Singing Department, MSD, Music and SA, ni SMS, SMD, SMD ya sawa, Singing and the Music Department.
Mm. Mm. And sing. Naam. Naam. MSD. Naam. Naam.
Ipo, ni idara kamili na inaendesha mambo yao siku ya Jumamosi na kufanya mazoezi kwa kila wakati.
Naam.
Inaimba vizuri, karibuni sana. Kwa hiyo siku zote sisi tuna ibada hapa kanisani.
Naam.
Ukija hutakosa mtu.
Naam.
Nipo napatikana, wazee wangu wa kanisa wanapatikana, viongozi mwingine wanapatikana. Tunawakaribisha sana sana popote mlipo, karibuni kuabudu pamoja nasi hapa Jericho Revival Temple. Utajisikia vizuri, hutajutia, utaona Mungu anakubadilisha na kubariki katika baraka zote. Na kama ni mgonjwa, tutakuombea kwa jina la Yesu utapona. Na wengi tumeombea wamepona, waliokuwa wavuta sigara wameacha, wameokoka.
Na kuna labda mchungaji hapo, kuna wengine wanasema kuombea mtu lazima atoe fedha. Kuna labda kuna tozo yoyote
Hakuna maombezi. Yesu alisema mmepokea, mmepata bure, toeni bure.
bure?
Hayo ni maandiko. Kwa hiyo hatudai hela yoyote isipokuwa tu ile ambayo Mungu amesema tutoe sadaka, sababu sadaka inakamilisha ibada yako.
Naam.
Kwa hiyo zaka pia Mungu ameagiza watu walete zaka, sababu mpango wa Mungu katika Biblia tunafundisha zaka, tunafundisha utoaji na ukarimu na mambo mengi yako aina 7 ya aina ya utoaji na zaidi hapo nitafundisha, na wote huwa tunajifunza.
Naam.
Yanambariki Mungu sana.
Naam, asante sana mchungaji. Nao mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Mpambanaji kinachoruka moja kwa moja kutoka Itigi TV, na kufikia hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Asante watumishi wa Mungu.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana Mungu.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.